Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Hawa wasanii wetu wanakaa uchi, lakini wakati mwingine pia wanaandaa hafla ambazo viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali wanakwenda pale na wanawaangalia vijana wana hereni kwenye masikio, wametoboa pua vijana wa kiume, wamesuka nywele, na viongozi wetu hawa hawa wa serikali anashirika shilingi 10,000 anaenda anamtunza pale juu. Mtoto ambaye yuko nyumbani na anaiangalia ile scenario, manake kuna kitu kinajengeka kwake kwamba kumbe naweza nikasuka nywele hata kama ni kijana wa kiume, naweza nikatoboa masikio. So hivi vitu nafikiri katika hii wizara inayohusika kwenye eneo la habari paweze kuwa na ule userious wa haya mambo. Viongozi wachukue hatua za kweli za dhati na ionyeshe kabisa kwamba kwa sura hii mambo haya tunayakataa na kuyakemea. Lakini la mwisho, labda kwa umuhimu wake, nafikiri wote hapa tunatoka kwenye jamii na tuna wageni ambao wanakuja. Kwa mfano, tunapoenda na kusafiri kwenye nchi zao, bahati nzuri sisi watumishi wa Mungu tunapata neema ya kusafiri karibuni ulimwenguni sehemu zote. Tunapokwenda kule kuna mambo ambayo kama jamii hiyo wanayasimamia. Wewe mgeni unapokwenda, watakushurutisha kufuata sheria na desturi zao walizojiwekea, na ukizivunja unachukuliwa hatua ya dhati. Sasa upole wetu kama Watanzania, aidha ni kukosa dira ama mwelekeo, tunapokea wageni katika jamii zetu na tunaweza tukaona mienendo yao haiko sawa. Unapokea mgeni let's say pale kwa ndugu zetu labda uhamiaji, wanapokea wageni pale airport, wageni hao wako nusu uchi, na tunawapokea tu, tunawachekea chekea na hatuwaelezi taratibu za kwetu. Tunapokwenda kwao wako makini sana, hawako tayari kuona tabia na desturi zao zinaharibiwa na wageni, wanasimamia kwenye maeneo yao, wanatekeleza. So ningetamani kwenye vyanzo vyetu vya kupokea wageni, iwe ni mipakani, iwe ni airport, iwe ni bandarini au mahali popote, pawepo na vyombo maalum ambavyo havitaona haya wala havitamung'unya maneno katika eneo la maadili. Tunapopokea wageni hawa wako nusu uchi, waweze kupewa maelekezo na wasaidiwe kuanzia pale. Na sisi katika majumba yetu nafikiri ni vyema tungeweka utaratibu wa kuweza kutambua watu wanaotuzunguka. Jirani yako ni nani? Upande wa kulia jirani yako ni nani? Nani anafanya nini? Tukiwajua hawa itakuwa ni rahisi kuweza kuisaidia serikali. Lakini tunapokea watu ambao hatuwajui wanafanya kazi gani na tunakuwa kimya. Tunaona movement zao ambazo haziko sawa na tunanyamaza kimya. Mimi ningeshauri kwamba tuweze kufahamiana katika maeneo tunayotokea, na kama mtu haonekani katika hali ya usalama aweze kuripotiwa ili vyombo husika viweze kuchukua hatua ya kutusaidia.
Kwa hiyo hata mkuu wa wilaya unawezekana ni tatizo, mimi ni tatizo, everybody is a problem. Mkuu wa polisi ni tatizo, kila kitu ni tatizo. Kwa hiyo nataka mtu mmoja mwenye maadili asimame ili akomboe hao watu. Sasa serikali, kwa sababu serikali inaweza ikawa ipo katika level fulani, tuangalie, je, yenyewe inafanya nini? Ukiangalia kwa mfano, unaangalia kama ile nia ya dhati kwa mfano ya serikali. Je, kuna nia ya dhati? Kwa mfano tunaangalia tumejenga reli, si ndio? Kumekuwa na nia ya dhati na reli tunaiona. Ni investment kubwa sana tumeiweka. Je, investment ambayo tunaiweka kwenye jamii yetu kuondoa hii shida, kwa sababu tunaposema maadili yameporomoka, maana yake yalikuwepo. Kuna siku yalikuwepo maadili. Tunayaangalia kwa sababu tuna compare, there is something that you are comparing to, kwamba kulikuwa kuna hivi, mimi naenda, watu wamechangia hapa, mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, ukichapa ukienda kwa mwingine na kuchapa, na maana tulikuwa tuko mahali. Lakini je, nini kilichotokea hapa katikati kikaleta shida? Na je, serikali inatoa kipaumbele kwa kiasi gani? Kwa lazima jambo hili linaweza lisio kwenye serikali kuu, kwa sababu kwenye level hii tuko kwenye serikali ya wilaya. Serikali ya wilaya katika maduhuri yake inatenga kiasi gani? Maana mapambano haya yanahitaji kuwe na support ya fedha kwa upande wa serikali. Kwamba kwa mfano kama tunaweza tukatangaza, unakuta tumia condom. Kwa nini tusiseme hapo mtoto wa mwenzako ni mtoto wako? Kwa nini tuna matangazo yapo kila mahali? Kwa nini kwenye vipindi kama vya TV vilivyoko katika wilaya yetu tusiwalazimisha labda kabla taarifa ya habari weka taarifa fulani hivi ambayo itakuwa inaonyesha kwamba jambo hili ni baya, ili kuleta advocacy kwa ile jamii. Tuko Mipango inakuwa vipi? Kwa mfano zile fedha tunazifanya vipi? Kwa mfano hapa Kinondoni kwetu madanguro yote yanafahamika na nyumba zote zinafahamika. Kwa nini tusimwambie mtu bwana, ukituletea nyumba moja yenye danguro tunakupa shilingi labda 50,000, leta ili tupambane na zile nyumba. Wataleta kwa sababu kuna posho ipo na tutapambana nazo, japo hatutamaliza kwa sababu kuna mifumo ya WhatsApp, kuna mifumo ya Instagram, mwingine hata ni nyumba ya kwake anafanya, lakini kwa namna fulani hivi upande wa serikali tutafanya. Lakini upande wa serikali sio chanzo wala sio namna ya solution. Tunajaribu kupa solution kwa upande wako, lakini solution kubwa ni namna gani moyo wa mwanadamu huyu ambaye ameharibika tunauponya. Hapo ndipo ambapo dini inaingia. Dini, serikali itasaidia vipi kwenye dini sasa? Kwa sababu dini, mimi nimetoka kanisa la Efata. Mimi nitazungumza habari za kwangu. Lakini pengine BAKWATA aliyopo atasema huyu Efata amezungumza habari za kwake, lakini serikali anaweza aka moderate. Ana moderate namna gani? Ana moderate kwa kuweka, kwa mfano kusema kila shule lazima iwe na kipindi cha dini siku fulani, na ukaguzi ule wa shule unaendea unakuona kwamba kila mtoto anaingia kwenye kipindi cha dini. Kila mtoto anaingia, hakuna kitu atakachokipata, kwa sababu kanisani anaweza asije, lakini kila mtoto kama tunavyosema asome kule shuleni, tuhakikishe kwamba kuna somo ambalo ni la dini. Kama ni Waislamu wakae kwao, kama ni Wakristo kwa namna yao wawepo. Hivyo namna ile tukipambana nao kule pile, kuna namna ambavyo tutakavyoweza kuwasaidia.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.